Karibu tena mpenzi msikilizaji katika chaneli yetu ya Summy Stories. Karibu tuendelee kusikiliza simulizi mbalimbali. Na leo tunaendelea na simulizi yetu ambayo inaenda kwa jina la Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu, katika sehemu yetu ya 6 sasa. Simulizi hii mtunzi wetu ni Sumaiya Mwendo na msimuliaji wako ni mimi Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769938824. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza simulizi hii, basi usiache kupitia kuanzia mwanzo mpaka sehemu ya 5 ya simulizi hii ili uweze kuunganisha matukio na uelewe ni nini kinaendelea katika simulizi hii. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kupitia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika simulizi zetu ili tuendelee kuwaletea vitu vizuri vinavyoburudisha nyoyo zenu. Basi tuendelee pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii. Kwenye kipande ambacho kiliisha sehemu ya 5, tuliishia Helen amemwona Samir na Samira wakiwa pamoja wanaongozana, akaamua kuwafuata. Aliingia wasiwasi sana baada ya kuwaona wana furaha na wapo hawaonekani kama mtu na binamu yake. Hivyo kuwafuata kwake kulizidi kumuumiza, maana aliishia kumuona Samira akipelekwa katika ile apartment ambayo alihisi amenunuliwa yeye. Basi tuendelee. Wakati ambao Samir na Samira waliingia kwenye gari kusudi waondoke, Helen aliona hapana, hataruhusu Samir amuone mahali hapo. Haraka sana aligeuza gari yake na kuanza kuondoka, huku akijaribu kuzuia hisia za maumivu zisitawale ndani yake. Jikaze Helen, upo barabarani na unatakiwa ufike mapema kwanza ndo ulie. Alijitia moyo yeye mwenyewe. Haikuwa rahisi kwa upande wake kuendesha gari kwa utaratibu unaotakikana barabarani. Ilibidi ajikaze japo alinusurika kusababisha maafa mara kadhaa. Ya kwanza katikati ya barabara, wakati ambao taa ziliruhusu watembea kwa miguu wavuke, chupu chupu Helen amgonge mtoto mdogo. Alijidhibiti na kushika breki zake za ghafla sana. Yule mtoto alikimbia haraka sana kutoka eneo hilo kwenda eneo lingine. Na Helen akawa mvumilivu hadi wavuka barabara wakapita. Acha zako Helen, jikaze na ushikilie umakini wako. Alijiambia hivyo huku akijaribu kupuuza na kuzipotezea hisia mbaya ambazo alisababishiwa na Samir. Utaniambia nini Samir? Huyo hawezi kuwa binamu yako, nina wasiwasi sana juu ya hili. Alijiongelesha Helen na taa ziliruhusu gari ziendelee. Helen akakawia kuondoa gari mpaka wakati ambao wenzake huko nyuma walimpigia honi. Ndio akaondoa gari yake. Safari yake haikuwa rahisi sana kama ambavyo ilifaa kufikiriwa, lakini ilibidi ajitahidi hivyo hivyo, ajikaze mpaka afike endako. Alifika nyumbani kwa Suzi. Wakati huo Suzi hakuwepo nyumbani. Alijua kabisa Suzi atakuwa chuo muda huo. Helen hakuwa na jambo la kufanya zaidi ya kujifungia chumbani na kuanza kulia. Alikuwa mdhaifu sana. Alifahamu wazi kwamba Samira anamsaliti na mwanamke mwingine bila kumjali. Samir na Samira walirejea nyumbani. Wakati huo Samira alikuwa na tabasamu nzuri tu na la furaha. Walipokelewa na Shazma pamoja na Safina. Japo watoto hao wawili hawakuonekana kumjua vyema sana Samira. Samira alimsalimia Mrs. Jati bila hiana, na Mrs. Jati alimkaribisha jikoni siku hiyo kwa sababu alitaka kujua Samir na Samira walienda wapi. Ngoja kwanza nioge nibadili mavazi yangu ndo nije. Samira aliingia chumbani kwanza, hakutaka mambo mengi. Alioga kisha alipotoka alibadili mavazi yake na kurudi jikoni. Alivaa nguo zake simple tu ambazo zilimpa uhuru wa kutosha akiwa jikoni. Unajua kupika urojo? Mrs. Jati alimuuliza Samira. Hakuwa anajua kupika. Mara nyingi ikiwa wangehitaji urojo yeye na bibi yake, basi wangeagiza sehemu. Hapana, sijui kitu kuhusu urojo. Najua kula tu na ninaupenda sana yani. Unapenda kula vitu ambavyo umepikiwa wewe, si ndio eh? Hapana, sema hata bibi yangu hakujua kuupika, hivyo haukuwa na mtu wa kunifunza namna ya kuupika. Samira alipata aibu kuzungumza hayo kama mtoto wa kike. Ina maana alionekana mzembe sana mbele ya Mrs. Jati. Sawa, weka aibu pembeni na nitakufundisha. Humu ndani watu wote wanapenda sana urojo, haswa Samir. Samira alitabasamu, ikiwa ni kitu anachopenda Samir, bila shaka ni muhimu sana yeye kukijua. Alijitayarisha vizuri sana na kumsikiliza. Mrs. Jati aliandaa vifaa vyote kwa ajili yake, kisha akaweka karibu yake na kuanza kumwelekeza ni kitu gani anafaa kuanza nacho kwa ajili ya kuandaa urojo.
Samira alitabasamu akihisi kama mate anamtoka. Naona udonda unakutoka hapo. Nawaza hiyo mishikaki mingi ndani yake, natamani kula kabla hatujamaliza. Tulizana binti na uwe mvumilivu haswa. Samira alishindwa aseme nini. Mrs. Jata alitumia nafasi hiyo hiyo kumhoji kwamba yeye na Samir walienda wapi, mbona walirejea wakiwa wameongozana? Samira alimchukulia kama mama yao mlezi licha ya kila kitu, hivyo basi alimjibu tu ukweli kwamba alinunuliwa nyumba na Samir na hivi karibuni angehamia huko ili kuepusha matatizo na Helen. Ha? Samira, kweli wewe ni mstaarabu sana yani, na unapenda amani. Kwa ajili ya mapenzi ya mume wake umekubali kumwacha na mwanamke mwingine? Lakini anti, siwezi kuilazimisha Samir awe na mimi. Nafaa kuwa na mipaka, nijue wapi nafaa kuwa na sio lazima nijiweke kama mke wake. Kwanza ndoa yetu haikuwa ndoa inayofaa, ni kama ndoa ya kuilazimisha. Alijibu Samira na kuamua kupotezea mada, maana hakupenda kuongelea hilo swala. Linamfanya akumbuke kwamba aliwekeza matumaini yake mahali ambapo hakupaswa kuweka. Upande wa Samir akiwa chumbani kwake, alikuwa akijitahidi sana kumpigia Helen, lakini Helen hakupokea simu zake. Samir alihisi kupagawa, kwani nini hiki ambacho kilimkuta Helen? Ni sawa alikosea, maana hakupokea simu zake mchana na hakujua kama Helen alienda. Ndio maana alitamani kuongea naye wakati huo. Helen wangu, pokea simu mama. Aliongea Samir akizunguka huku na kule hadi mlango wake ulipogongwa na Shazma. Kaka Samir. Samir alisogea hadi mlangoni bila kusema kitu. Meza ya urojo imeandaliwa nje, unasubiriwa wewe tu. Samir alimtizama Shazma akiwaza tu kuhusu Helen kutopokea simu yake. Basi hamu ya urojo yote ilikata. Unasubiriwa wewe tu kaka Samir, nakuja. Samir alijibu kisha akaendelea kumtafuta Helen wake. Bado Helen hakupokea, ilibidi tu atoke akashiriki chakula cha hamu na familia. Suzy alirudi toka chuoni akiwa amechoka kweli kweli kutokana na heka heka za hapa na pale za kudandia daladala kana kwamba hakuwa na gari yake mwenyewe. Helen, Helen, Helen dada we. Umefanya nihangaike kiasi kwamba sijajua nipitie wapi niishie wapi. Kubanana na wanaume kwenye daladala nusu nianguke kisa kusimama. Ilibaki kidogo miguu yangu iingie ndani. Da, haikuwa rahisi hata kidogo. Aliongea akijua Helen alikuwa akimsikiliza, maana Helen alikuwa kajilaza tu kitandani na hakuonekana kusinzia. Unaendeleaje kwanza mpenzi wangu? Natumaini mambo yako na Samira yameenda vyema, si ndio eh? Helen hakujibu kitu na wakati huo huo simu yake iliita. Helen hakujitingisha kuipokea hiyo simu. Suzy alibaki kumshangaa na hata hivyo alikuwa rafiki yake mzuri, yani na wa karibu mno. Angewezaje kutomjua? Kuna nini Helen? Alisogea na kuitazama simu hiyo ambayo ilikuwa inaita. Ilikuwa imejaa miss call kibao. Zote zilikuwa ni za Samir. Kwani Helen alikuwa na nini? Helen mamangu, amka basi mpenzi. Suzy alitamani kuongea naye lakini Helen ni kama alikuwa kabanwa na kilio cha muda mrefu sana na alikosa pa kukiweka. Samir kamnunulia yule mwanamke nyumba Suzy. Kumbe Samir hakuwahi kunipenda mimi hata mara moja. Peke yangu ndo ninayempenda, tena nampenda kwa dhati. Mapenzi yangu ni ya upande mmoja. Helen aliongea kwa kilio kikubwa huku akiuangusha uso wake kwa Suzy ambaye aliweka mapaja yake tayari kwa ajili ya kumfariji rafiki yake. Sijui saizi kuhusu unachoongea, lakini una nafasi ya kutosha kulia kando yangu. Kisha ukimaliza utanieleza kinaga ubaga kitu gani unamaanisha. Sawa? Suzy alianza kumpoza Helen ambaye hakuacha kulia kwa uchungu sana. Simu kutoka kwa Samir iliita na Suzy hakutaka hiana, alimpokelea simu na kuiweka sikioni. Samir alikuwa na shauku ya kuongea na Helen, hivyo alianza kwa pupa. Helen wangu, ulikuwa wapi? Umenipa mashaka kiasi kwamba nahisi kuumwa. Nahisi kuumwa na kichwa, hupokei simu zangu. Nimekumisi sana yani. Nisamehe sikupokea simu zako wakati ule, lakini usininyamazie, siwezi kuvumilia. Njoo nyumbani Samir, unaongea na Suzy. Samir alishangaa. Kama simu ya Helen ilikuwa na Suzy, ina maana alikuwa kwa Suzy pia. Samir aliachana na bakuli zao za urojo na haraka sana akaondoka akiwa kavaa pensi yake kama kawaida yani. Samir aliondoka huku wengine wakimuita na kuishangaa safari yake ya ghafla. Ungekula kwanza, haina haja, chakula hakina umuhimu sana kama ilivyokuwa furaha ya mwanamke wangu. Mr. Jata alihisi kuchukia lakini mke wake alifurahia.
Kwa upande wa Samira hakujua ikiwa alikuwa na furaha au la, ila tu mambo alihisi hayakuwa mazuri kwa upande wake. Nina furaha sana kuona vijana wa rika moja wakipendana. Kiufupi Samira nampenda sana Helen. Inanifanya nijisikie ladha nzuri ya mapenzi baina yao. Ah, usiogelee hizo mada hapa. Mr. Jati alimkonyeza kwa kuhofia kumuumiza Samira. Hata hivyo ni kweli wanafaa kuwa na ladha nzuri maana wanafahamiana zaidi. Samira alijibu kisha akainuka na kwenda zake chumbani. Hata hivyo alijisikia kushiba kabisa. Upuuzi gani huu unaongea bila kufikiria sana wewe mke wangu? Ah, kwani kuna kibaya nimezungumza? Nimesemea tu uhalisia ulivyo baina yao. Hujali kabisa kuhusu hisia za Samira wewe? Ah, mume wangu, mimi sina kosa. Samira mwenyewe kaamua kusamehe baada ya kuona mapenzi yao ni makubwa na ya dhati. Au nakosea? Mr. Jati aliguna tu bila kuongea jambo lolote lile. Upande wa Samir, baada ya kufika kwa nyumbani kwa Suzi, geti lilifunguliwa akaegesha gari lake kwenye maegesho kisha akasogea mlangoni. Alipafahamu kwa Suzi maana alikuwa ndo rafiki pekee kwa Helen. Suzi na Helen walikuwa marafiki walioshibana sana na waliambiana mambo mengi sana. Waliambizana kila kitu kwa pamoja. Licha ya kuambizana, hata baadhi ya shughuli za pesa walishirikiana pia. Alimfahamu vyema sana Suzi na hata wakati mwingine alihusika kusuluhisha migogoro iliyokuwa baina yao. Suzi alifungua mlango na kumkaribisha Samir kwa sura ngumu sana. Samir alijua kupitia sura ya Suzi aliyekasirika kwamba huko ndani sio salama kabisa, ina maana Helen ana hasira na kisirani cha hali ya juu. Alishindwa kutambua ni kosa gani alikuwa amefanya wakati huo hadi awekee sura ya aina hiyo. Alitamani ajue kuna nini kupitia Suzi kabla aingie ndani, lakini isingekuwa rahisi kwa Suzi kusema jambo lolote lile mbele yake bila ya uwepo wa Helen. Samir alikaa kwenye sofa na wakati huo Suzi alienda chumbani na kumleta Helen aliyekuwa na hasira sana. Alimvuta mpaka sebleni. Helen alipofika sebleni alikaa kwenye sofa tofauti na Samir. Kwa kuitizama sura yake iliyochoka na kujaa huzuni, Samir alijisikia vibaya. Alitamani sana kujua ni kitu gani kikubwa alichokifanya na kumfanya Helen awe kwenye hali hiyo. Alisogea hadi alipokuwa Helen akajiandaa kukaa. Usinisogelee Samir, sitamani hata kuiona sura yako. Helen hakupoteza muda, alihama eneo hilo. Samira akashangaa zaidi. Kwani alikosea nini? Kwani nimekosea nini Helen? Helen hawezi kuongea na wewe vizuri, sahau kabisa. Suzi alimpatia juisi ya parachichi kama mgeni, tamu na ya baridi sana. Samir alipokea huku akisubiri aagwe kwa maneno ya mkosaji. Alianza kunywa taratibu huku akimsikiliza. Samahani Suzi, unaweza nielezea nimemkosea nini Helen wangu? Sielewi mimi, ni sawa sikupokea simu zake, lakini nilipotulia mbona nimepiga sana simu lakini hajapokea. Hajanipokelea na mimi sijazoea hayo mambo. Nimezoea kuongea naye hata nisipopokea, huwa nikipiga simu anapokea. Tatizo unakariri sana maisha Samir. Unafanya mambo kusudi kwa sababu umemzoea Helen hatofanya wala kuonyesha tofauti yoyote ile kwako. Unamaanisha nini? Ndio hivyo ulivyosema hapa, hujazoea hivyo, huwa ukipiga anapokea, hata kama hukumpokelea vipi kuhusu wewe. Huwa ukimpigia asipopokea unajisikiaje? Suzi, nenda kwenye point. Natamani kujua nimefanya kosa gani kubwa kwako. Suzi, nenda kwenye point. Natamani kujua nimefanya kosa gani kubwa kwake. Samir una mwanamke mwingine zaidi ya Helen? Samir alihisi mshtuko ambao ulimfanya agande bila kujitikisa wala kuongea kitu zaidi ya kutumbua macho tu. Usinikodolee, swali langu umelisikia na wala sio gumu. Sikuelewi ujue. Samir alikuwa bado kashangaa. Alikuwa na Samira ndiyo, lakini Samira hakuwa mwanamke wake. Usijifanye hapa Samir, kuna msichana anaitwa Samira nyumbani kwenu, unadai ni binamu yako, lakini kumbe sivyo, yule ni mwanamke wako. Samira alijikuta hana hata ujasiri wa kuongea. Ni nani huyo aliyethubutu kusema ukweli kwa Helen? Haya sasa, ndo kwanza kazi inaanza mpenzi msikilizaji. Usiondoe masikio yako hapa kwani yajayo yanafurahi. Samira alijiuliza sana. Ndiyo, ni kweli Samira alikuwa mwanamke wake, tena mke wake halali kabisa wa ndoa. Alikuwa na ndoa naye karibu miaka 7 huko nyuma na haijawahi toka hiyo siri kwa Helen. Sasa ni nani huyo aliyethubutu kusema? Alikuwa anti yake au? Hapana, Mrs. Jati hawezi kusema. Labda mjomba Jati. Lakini hapana, licha ya kwamba hayapendi mahusiano yake na Helen, bado hawezi kuipokonya furaha ya Samir. Anaipenda furaha ya Samir kupita maelezo.
Unamaanisha nini kusema Samira ni mwanamke wangu? Samira alihoji kwa mashaka. Ilikuwa muhimu sana ajue Helen hizo taarifa kazitoa kwa nani? Samir, usitake kunifanya mimi ni mjinga Samir. Unaishi na mwanamke mrembo kama yeye ndani ya nyumba yenu. Unaonyesha zaidi kumjali kiasi kwamba umemnunulia nyumba Samir. Kitu ambacho hata mimi sijawahi miliki toka kwako. Helen aliongea kwa hasira, kana kwamba angeweza basi angemmeza Samir. Samir alishtuka. Helen alijua vipi hayo yote? Ina maana alimwekea shushushu ama? Helen, unanispai? Bora ningekuspai. Wewe ni mwanaume usiye na haya Samir. Umejificha kwenye kivuli cha sura nzuri na upole, lakini wewe ni mnyama, ni mnyama mbaya sana Samir. Helen alimrushia kila mtu aliyokuwa karibu naye. Suzy aliingilia kati na kumzuia asifanye hayo makosa, lakini Helen hakuthubutu kuacha. Helen, utafanya nikuondoe hapa ikiwa hautakuwa mtulivu. Mwache Suzy. Huenda hasira zake zitapungua ikiwa ataendelea kunirushia mito na kila kilichokuwa karibu yake. Samira aliongea na kuinuka akijaribu kuikwepa hiyo mito iliyokuja mfululizo. Usijisemeshe jambo Samir, umenikosea sana. Hivi unajua napambana kiasi gani kusudi mahusiano yetu yawe salama na ya kudumu? Helen, nipe nafasi, nahisi kuna kutoelewana hapa kati yetu. Sitaki kusikia. Umempeleka ofisini kwenu, anafanya kazi na wewe, yani chini yako, na bado ukamnunulia nyumba. Nilidhani umenunua hiyo nyumba kwa ajili yangu, lakini kumbe sio. Samir alianza kujiuliza ni nani aliyempa taarifa za yeye kununua nyumba? Na taarifa za Samira kwenda kazini ni nani aliyempa? Samira alishindwa kuelewa ni nini aseme. Inatosha sasa Helen. Baada ya kuzunguka kwa muda akikwepa mito hiyo ambayo alikuwa akirushiwa, hatimaye alitaka apate suluhu. Wakati anataka kujiweka sawa, bahati mbaya tu alimwaga juisi iliyokuwa kwenye kikombe kwa ajili yake na akaikanyaga. Bahati mbaya iliyoje, ilikuwa sakafuni kwenye marumaru. Aliteleza huyo mpaka kuelekea kudondoka. Helen alikuwa karibu yake, alisaidia kumdaka, lakini nguvu za Helen hazikuweza kuushikilia mwili mzito wa Samir. Samir bado alidondoka na Helen akaanguka kando yake. Ni sawa, hakuumia maana ilisaidia baada ya Helen kumdaka. Kasi ilipungua sana. Suzy alikufa kwa kicheko maana watu hao wawili walikuwa kama Tom and Jerry walipodondoka. Mnachekesha nyie wawili. Haya, naomba hapo hapo chini mmalize tofauti zenu. Samira alimtizama Suzy ambaye alikuwa akiwacheka vibaya mno. Samira aliinuka akiwa wa kwanza na akamuinua Helen wake mahali alipokuwa kajilaza. Helen alikubaliana naye na akainuka pia. Alimtizama Samir machoni kisha akamuuliza kistaarabu, "Upo salama?" Samir alimkumbatia kwa hamu na raha moyoni kisha akamjibu, "Ndiyo, nipo salama sana." Samir alifurahi sana na kuona sasa wewe ndo mwanamke wangu mimi. Aliongea kisha akamkalisha kwenye sofa na kumwambia Suzy asikae mbali ili Helen akianza ubishi tu walau yeye awe mtetezi. Suzy hakupinga, alisogea karibu kusudi asikilize. Upande wa Samira alikuwa tayari kashamaliza kuoga na alijiandaa kulala maana usiku ulikuwa tayari. Lakini akakumbuka mafunzo aliyokuwa kapewa na mjomba wake kule ofisini. Namna anavyofaa kukaa akiwa anaongea na wateja wazito wazito wenye heshima zao. Namna ambavyo anafaa kuwasilisha aina yoyote ile ya project mbele ya wanahisa na wakurugenzi mbalimbali. Kafunzwa vitu vingi sana kwa siku moja. Namna ambavyo anafaa kuishi na wafanyikazi wake ndani ya ofisi. Hiki kipengele kilikuwa kigumu sana maana kimejaa mipaka kibao. Ina maana alikuwa anafaa kuishi na wafanyakazi wake kama ambavyo Samira anaishi na wafanyakazi wake. Siwezi kuwa serious kama yeye, hakika siwezi kabisa. Huwezi kuwa kama yeye, nani huyo? Ilikuwa sauti ya Safina ambaye aliingia baada ya kukuta mlango upo wazi. Alikuwa ameshika daftari mkononi mwake. Ah, Safina! Samira alimuita maana hakumtarajia. Ndiyo, ni mimi. Nimekuja unisaidie homework maana dada Doris anaumwa tumbo na amesema kwamba hii homework haiwezi. Aliongea kwa huruma sana. Aha, ni somo gani? Ni science. Samira alitabasamu katika somo ambalo hakuwahi kulipenda kabisa. Hata hivyo, hakukuwa na sababu ya kukataa, lazima kumwelekeza. Alimkalisha kitandani kwake na kuanza kumwelekeza. Maswali hayakuwa magumu sana maana mada ilihusisha mazingira na wazunguka kwa ujumla. Alianza kutazama maswali na kumfanya Safina afikirie zaidi. Usiku ulikuwa umeenda kidogo kwa Safina, alianza kusinzia. Usilale hadi umalize homework yako. Natamani pia, lakini usingizi ni mwingi sana dada.
Wachana nao, inabidi tufanye jambo ili usingizi upotee. Haya, niambie tufanye nini? Sitaki kurukaruka, sitaki kukimbia kimbia, sitaki kuita mvua, sitaki kupiga magoti, sitaki kuimba. Ehe, Miss Jati inatosha. Aliongea Samira na kupata wazo hapo hapo. Ni kweli hayo ni mambo ambayo sitaki, maana hizo ni adhabu. Haya, utakuwa mwanamitindo, uwe Miss This Night. Naweka mziki na kuvisha kimtindo mtindo, unanionyesha show moja ya kibabe, si ndio mchuchu? Safina hakuelewa. Nitavaa nguo zako? Ndiyo, utavaa nguo zangu. Lakini zako ni kubwa, hazinitoshi. Hujui fashion, nitakufunza. Samira alishusha nguo zake zote kabatini. Safina alishuhudia. Samir alikunywa maji kwanza kabla aongee kila alichotaka kusema hadi kumfanya Helen amezimate kwa wasiwasi. Mbona anachelewa kuongea au ni kweli mwanamke wake? Alijiuliza Helen na kumtizama tena Samir. Samira, yule mimi ni msichana ambaye alifaa kuwa mwanamke wangu. Helen alishtuka na kumtizama Suzy. Huyu Samiri ni kichaa? Kabla haujanivamia naomba sana unipe masikio yako. Samira alijihamu kwa herufi kubwa. Yaani namaanisha kwamba ndo yule msichana ambaye mjomba aliachiwa wosia na wazazi wangu kuwa nikifikisha umri wa miaka 18 basi nifunge naye ndoa kusudi niwe mmiliki na mrithi wa AK International peke yangu, na yeye awe kama mwenza namba 2 kwangu. Samir aliweka kituo kwanza. Alijiuliza aseme ikiwa alifunga ndoa au la. Haya sasa, mpenzi msikilizaji, unadhani Samir atakuwa mkweli kwa Helen kama ameshafunga naye ndoa au atamzuga? Helen alitaka kuongea, Suzy akamzuia. Ilibidi Samir aendelee tu. Kipindi kile nilikuja kwako ili unishauri jambo, lakini Helen ulikuwa mbinafsi sana. Hukunifikiria mara mbili, ukaruhusu nimuoe yule msichana bila hata kufikiria juu yangu. Unadhani ingekuwa rahisi kwangu? Lakini hukumuoa, si ndio? Ndio, sikumuoa. Samir ilibidi aseme hivyo, maana hata hivyo sio muda yeye na Samira watapeana talaka. Kwa nini nakubali kwamba alimuoa? Watapeana talaka na kila mtu atakuwa huru na maisha yake. Suzy alishusha pumzi kusikia hivyo. Ndiyo Helen, sikumuoa, lakini bado ilibidi abaki kuwa chini yangu. Yaani nimhudumie na baadaye nimkabidhi nusu ya mali kama ambavyo mimi namiliki nusu, kwa sababu sisi tuna 50 kwa 50. Helen alipata sababu nyingine ya kushtuka. Hakutaka hilo hata kidogo. Alitamani kila kitu amiliki Samir, maana baba yake kasema atafuatilia ili kuhakikisha ikiwa Samir ndo mrithi wa pekee na mmiliki wa halali wa kila kitu katika hiyo kampuni. Ni kuhusu nyumba, na kuhusu nyumba ni baada ya wewe kuja na ukamkuta pale, kiasi fulani niliona reaction yako na kutopendezwa na uwepo wake pale nyumbani. Sina mahusiano naye na sina ukaribu naye sana, lakini mimi ndo ninayempa huduma zote wakati wote na ninafaa kuhakikisha anaishi maisha sawa na yangu kwa mujibu wa usia kutoka kwa baba yangu. Ilibidi nitafute nyumba ya mbali na pale nyumbani kwangu kusudi ukija wewe uwe huru, usiwe na mashaka yoyote yale dhidi yangu. Samira alimtizama Helen ambaye alibaki haelewi usoni. Nisamehe, nilikudanganya kwamba yule ni binamu yangu, lakini sikutaka upate mashaka yoyote kwangu na sikuwa tayari kuona unajisikia vibaya. Samira alimwambia Helen. Kwa Suzy ilikuwa rahisi kumuelewa Samir kama msichana mwenye wivu, bila shaka asingeruhusu mwanaume wake akae na mtu ambaye anamtilia shaka. Samir, nilikuja kwako jana kwa nia ya kuzungumza kuhusu hili swala, lakini sikupata nafasi ya kuongea na wewe maana ulikuwa busy sana. Licha ya ubize, ndo wakati huo huo ambao wewe ulikutana na watu sijui madalali. Mlikutana huko kwenye hilo jengo, mkazungumza kuhusu nyumba na hadi mkasaini mikataba. Mimi nilikuwa nyuma yako na nilishuhudia kila kitu. Nikadhani umeamua kununua kusudi unifanyie surprise. Hata sikutaka kukusumbua, nikaondoka zangu kimya kimya hadi kwa Suzy. Nikamwelezea hali ilivyokuwa kwamba ulikuwa busy, akashauri nije tena leo. Ndio leo mchana nikupigia simu sana lakini haukupokea. Na wakati huo nilikuwa njiani kuja ofisini kwako. Nilipofika tu getini, kabla niingie ndani, wewe na huyo msichana mlitoka pamoja. Nilipata wivu sana, maana yule dada ni mzuri mno. Alafu upo karibu naye na sio ndugu yako. Nilihisi wivu nikaamua kuwafuatilia. Ndipo nikagundua kwamba ulinunua nyumba kwa ajili yake Samir. Mimi ukuwahi kununulia. Unajua nimejisikia vipi wakati huo? Samir alimtizama kisha akasema, Hata kama nilipanga iwe surprise, itabidi nikupatie kwa sababu unahisi sikujali. Si ndio Helen? Unaupima vipi upendo wangu kwako kulingana na mtu mwingine? Helen hakuelewa maana ya Samir. Samir, sielewi. Ndiyo, sio tu nyumba nimenunua kwa ajili yako, hata gari pia nimenunua kwa ajili yako. Najua hukosi vitu vyote hivyo maishani mwako. Una nyumba kadhaa, una gari zako pia, una maisha mazuri, una kazi nzuri za kukuingizia kipato kikubwa tu kutokana na uhangaikaji wako. Lakini haina maana kwamba vitu vyako pekee vinatosha kwangu kuamini sina haja ya kufanya kitu kwako. Wewe ni mwanamke wangu na ni mwanamke pekee ambaye moyo wangu unampenda sana na unaishi naye siku zote. Samir, kumbe! Helen alijishuku, alikosea sana kumshutumu Samir wake. Nilinunua ndio, nikaweka kwa sababu nilipanga iwe surprise. Lakini haiwezi kuwa surprise tena maana umeshaona kama vile sikujali. Mapenzi yangu kwako ni makubwa sana. Yaani ni makubwa zaidi ya mawazo yako Helen. Nakupenda na nakuamini sana. Siwezi hata kufikiria kwamba unaweza kunisaliti ukawa na mtu mwingine. Samir, sio kama nakufikiria vibaya, hapana. Ni vile tu wewe hapo unakaa na mwanamke ambaye ni mzuri sana hadi namuonea wivu. Nina wivu na wewe na sitaki uwe ukaribu na mwanamke mwingine. Hilo ndo linanipa mimi mawazo. Helen, ujue ni rahisi sana wazazi wako kunikubali na kunichukulia kama mkwe wanayemtaka mbele yako na wakatabasamu mbele yangu, lakini najua kwamba hawaniamini kwa sababu mimi na wewe tunaziadiana mbali sana. Na wewe usiponiamini ukiwa na imani nusu kwangu, huoni kama itakuwa rahisi kuwaruhusu wao wanishuku wanavyotaka? Samir, usiseme hivyo. Sitakuhisi vibaya tena. Naahidi kuilinda imani yako. Suzi aliwatazama na kushindwa kuelewa mfano, labda angechangia hoja vibaya singekula kwake. Nyie wawili mnafanana, mnafaana haswa na mnapendana sana. Haifai hata kidogo kwa upande wenu kugombana gombana hovyo. Mkishashikiana kitu hakikisheni mnaweka chini kisha mzungumze na mnyamalize. Mnajua nawapenda sana mimi. Nategemea kizazi kilicho bora zaidi kutoka kwenu. Aliongea Suzi na kuwakumbatia. Samira alitabasamu baada ya kuona wamemaliza changamoto zao. Basi kwa upande wa Samira na Safina sasa, mambo yalikuwa moto kweli kweli. Maana Safina alikuwa kavaa mavazi ambayo Samira aliyafanya kumtengenezea. Alimvisha kitenge aina yake kwa mitindo tofauti tofauti. Akaonekana kama binti mfalme wa Kiafrika. Samira aliweka mziki mzuri sana na wa taratibu, kisha akamwambia atembee kama mwanamitindo wa kike akae ajaye. Mwanzo Safina alihisi ugumu kufanya alichoambiwa hadi pale ambapo Samira aliinuka na kuanza kutembea kumpa kama mfano. Samira akaiga kutokana na alichokiona. Mgongo wake ulijikunja na kumfanya Samira amkosoe. Mwanamke wa Kiafrika, haswa Tanzania, unapokuwa na kitu chako hufai kutembea kwa kukunja mgongo wako. Mwanamke jiamini, nyosha mgongo, shingo yako iweke mbele kama twiga hivi mwituni. Shingo inyooke, uso utazame malengo. Kisha miguu ipishane katika mwelekeo wake. Tembea kwa madaha, wewe ni wa kike. Fuata ala za mziki. Waonyeshe wewe ngangari, usipoe hata kidogo. Samira alikuwa anaongea na Safina, anafata maelezo yake. Hadi akanogewa, alipata tabu mwanzo lakini baadaye akaona kabisa inazoeleka. Ewa, hakutarajia hili. Safina alinogewa mara Samira akambadilishia mavazi, akampa mavazi ya ofisini. Alifunga mtandio kama sketi ya official na koti lake akamvisha. Vilikuwa vikubwa ila sio vizito. Safina aliweza kutembea kufuatia maelezo ya Samira. Samira alimuelekeza maelekezo yale aliyopewa na Mr. Jati siku ya kwanza ofisini. Safina aliona mambo si ndo haya sasa. Kwani da Samira alikuwa wapi kuja kunichangamsha siku zote hizo? Samira alipoona wamefanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, hatimaye alimwambia inatosha sasa amalize homework zake. Safina hakutaka, alitaka tu aendelee na mchezo wao. Hapana, la hasha. Siku nyingine hautacheza wewe binti. Safina alijikuta hataki kumkwaza Samira chap, aliwahi kuja kufanya homework zake. Alifanya homework na kumaliza akiwa na jicho kavu mno. Da Samira, wewe ni genius. Kwa nini? Mara kwa mara mimi huwa simalizi homework zangu. Hii ni kutokana na kwamba huwa nasinzia. Ehe, kwa hiyo leo ndo umemaliza? Kuna wakati huwa namaliza, sema tu nikishapata usingizi mimi ndo basi tena. Msichana mvivu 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 mvivu.
Samira alianza kumtekenya Safina ambaye alijikuta akipitiwa na kicheko akiwa kitandani kwa Samira. Samira alijisikia raha. Katika maisha haijalishi wapi utaenda, wapi utakaa, vipi utaishi na namna gani utafanya, watu watakupenda wote kiasi gani, bado huwezi kukosa mtu wa kukuchukia. Au watu watakuchukia na kukusimanga namna gani, bado huwezi kukosa mtu mmoja tu ambaye atakupenda wewe. Sio rahisi sana na wala haikuwa rahisi kwa upande wangu kujua kama nitaipata furaha yangu katika hii nyumba au kuna mtu atakuwa sababu ya mimi kutabasamu na kufanya yeye atabasamu. Asante sana Safina. Najua wewe ni mdogo, ndio usiye na hatia na usiyejua mengi ya dunia, lakini usichoke kukaa kando yangu. Nitaeleza shida zangu kwako hata usiponielewa. Aliongea hayo Samira na hatimaye Safina alilala zake usingizi. Samira alimbusu kwenye viganja vyake na vishavu vyake vidogo na kumfunika shuka alale vizuri. Alimuona mtoto mzuri mdogo asiye na hatia kando yake. Bibi, nimekumisi sana. Kando yako mimi huwa nahisi kutosheka kabisa. Natamani ungekuwa karibu yangu, lakini usijali, nimepata sababu nyingine ya kutabasamu. Niombee dua mjukuu wako, tabasamu langu lidumu. Samira aliutizama mwezi nje kupitia dirishani kisha akalala zake. Ulikuwa usiku mzuri sana ambao ulimnyima hisia tamu za mapenzi, lakini bado ulimpa hisia za kuanza mwanzo mpya. Mwanzo mpya kama mwanamke anayejiamini na asiye na uoga kabisa. Haya, sasa pamoja na maumivu yote ambayo Samira amesababishiwa, Mungu amtupi mja wake bwana. Amemletea malaika mdogo tu ambaye amekuwa sababu ya tabasamu lake. Basi tuone huu mwanzo wake mpya utakuwa na mafanikio gani hapo mbeleni, au atapitia changamoto gani mpaka kufikia mafanikio yake. Tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii. Majira ya asubuhi na mapema, Samira aliamua amwamshe Safina asije akachelewa shule ikamletea tabu yeye. Safina aliamka kujivuta sana, maana alikuwa bado na usingizi. Alipoona tu Samira kaingia bafuni, Safina akalala tena. Baada ya Samira kupiga mswaki, ilibidi arudi chumbani kwanza, maana kama atakuwa kalala huyo bidada, singekuwa shida. Safi, amka basi mrembo, ni asubuhi sana wakati huu. Alimvuta kutoka kitandani Safina akawa hana jinsi zaidi ya kutembea tu. Alimfikisha bafuni na kumnawisha uso wake, usingizi ukamuisha, japo macho yake yalikuwa bado na wengi la usingizi. Samira alimpeleka hadi kwa dada wa kazi, akampokea na kumsaidia kumwandaa awahi shule. Homework yako ulimaliza Safina? Ndiyo dada, Samira alinisaidia nisisinzie hadi nikamaliza. Makubwa haya, Shezma alidakia. Hata hivyo angalau alitokea mtu wa kuendana naye, huyo mdogo wake mdogo Safina Chafujo. Baada ya kujiandaa, wawili hao walitangulia mezani na wakati huo mama yao alikuwa jikoni anakamilisha kuandaa kiamsha kinywa. Samira aliwahi mezani na kifungua kinywa kilikuwa tayari kimeandaliwa. Alikuwa fasta kujiandaa kama mfanyakazi mpya ndani ya ofisi yake, mashallah. Samira, umeshajiandaa? Mr. Jeti alimshangaa. Ndiyo mjomba, kuwahi muhimu. Lakini wewe ni bosi, lakini bado mgeni. Samira alikula zake sandwich maana aliona haeleweki haraka. Baada ya kula aliwaga wote na kumwomba dereva amwaishe kazini kwake. Samira ni binti mwepesi sana na mwerevu mno. Anajituma sana na anajua majukumu yake vyema sana. Ndiyo, naona kabisa. Lakini Samir ndo haoni hilo. Kwani wewe mume wangu una shida gani? Samir kuona jitihada za Samira sio mpaka amfanye mke wake. Kuna wakati mapenzi yanashinda nguvu ya kila kitu. Maana mapenzi ndio yana ushawishi mkubwa kwa kufanya mtu afanye jambo lake kwa ustadi na kwa uweledi wa hali ya juu, kusudi awafurahishe awapendao na ajifurahishe pia. Na huo ni wajibu wa kila mwanadamu anayejua thamani ya mapenzi. Ndiyo, upo sahihi sana. Mr. Jeti alishindwa kuongezea neno, akainuka akaondoka zake baada ya kutosheka kifungua kinywa. Tutaondoka wote baba. Safina aliwahi kumshika mkono wake. Nami naenda na wewe leo. Mr. Jeti hakuwa na jinsi, hata hivyo muda ulikuwepo mwingi tu. Baada ya kuwafikisha wanae shule, hatimaye alianza safari ya kwenda ofisini. Huko ofisini Samira aliwasili ofisini kwake na kushangaa. Anakutana na mlima wa mafaili umejaa mpaka mwisho. Samira alirudi nyuma kwanza kwa wasiwasi. Hawa watu wanapanga nikonde siku yangu ya pili tu kazini. Mlima wote huu wamemletea nani labda? He? Na Mr. Jeti alisema nihakikishe nimepitia kwa kuyasoma. Sasa mbona kama vile maisha yangu yanaenda kuwa mazito mna hivyo? Alipata wasiwasi Samira.
Nitaanza na aliyopo chini kabisa, kisha nifuate linalofuata. Alifanya kukaa kwa ubora na kupunguza mzigo uliokuwa umening'inia pale mezani kwake, kisha akaanza kupitia faili moja baada ya jingine. Samira alikuwa ofisini kwake. Alipokea taarifa za ujio wa mtu ambaye hakutaka Samira afahamu jina lake kwa haraka zaidi. Samira alijiuliza sana ikiwa mtu huyo alikuwa mmoja miongoni mwa watu wanaowajua au la. Boss amesema kwamba hahitaji ufahamu chochote kumhusu. Basi asije ofisini, nitamfuata mwenyewe. Lakini boss, Samira aliinuka, hakutaka kumsikiliza msaidizi wake. Kitendo cha yeye kufungua mlango wa ofisi yake, alikutana na mshangao wa aina yake. Alikuwa kijana wa makamo sawa na yeye, mtanashati zaidi, yani kama yeye tu. Alikuwa kavaa vizuri, kapendeza mno. Kwa namna yoyote ile ya mtizamo wake, unaelewa moja kwa moja kwamba huyo ni mtu wa kishua. Sabil alikuwa rafiki yake wa kitambo sana ambaye walikuwa mbalimbali kwa muda mrefu. Hakujua kama Sabil alikuwa mjini tayari. Samira alikumbatia haraka sana. Jamaa, unanitizama kana kwamba tulitupana, tumewasiliana mara kwa mara. Aliongea Sabil akiwa bado yupo kwenye kumbato la Samir. Ni kitambo sana kiasi kwamba nahisi ahueni. Unajua ni namna gani uwepo wako kando yangu huwa unafanya nijitosheleze nikikuchukulia wewe kama kaka kwangu. Samira alihisi furaha bila sababu. Hapana, bila shaka alikuwa na sababu ya kufurahi, maana ujio wa Sabil ulikuwa faraja tosha kwake. Waliingia ofisini na Samiri aliagiza kitu chochote kwa ajili ya mgeni wake. Kusalimiana hakukuisha, bali walisalimiana hadi ndani. Walisalimiana na walichangamkiana kulingana na namna walivyokuwa wamekumbukana. Haikuwa rahisi kuvumilia umbali uliokuwa kati yao, ndio maana Samira alihisi faraja mno. Munira hajambo? Samira alimhoji Sabil. Ni hatari. Sijui kuhusu yeye hivi sasa. Sabil alishangaa, maana Munira alikuwa mwanamke anayeusambaratisha moyo wa Sabil. Ulikuwa humwambii kitu juu ya huyo msichana. Sasa iweje ghafla, yani aseme hajui kitu kuhusu yeye? Unanichanganya ujue. Ni kwa sababu sijui kweli, maana nilikuja kugundua nalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye moyo wake kampa mtu mwingine kitambo sana. Alikuwa na mauzauza kibao, ningeza wapi mimi? Kwangu mimi ni ngumu sana kuamini. Munira alionekana kukupenda, tena kukupenda sana na hakujali chochote lilipokuja swala lako. Angekutetea na kuhakikisha analinda penzi lenu. Labda ilikuwa hivyo. Sio labda, ndo ilivyokuwa. Haipo hivyo kwa sasa. Tuachane na hayo Munira. Mtu mwenyewe ameolewa tu juzi hapa. Niliambiwa na rafiki yake aliyekuwa akinitaka tangu mwanzo. Alionekana kuhuzunika japo alijitahidi sana kuficha hisia zake ngumu. Samira alihisi kumwonea huruma, lakini bado asingekuwa na msaada naye. Sabil, ndugu yangu, usiudanganye moyo wako. Samira alimwambia. Nifanye nini Samir? Lazima moyo uzoee kuishi bila yeye. Siwezi lazimisha zaidi. Samir aliona hali yake kwa kumwongelea Munira ilibidi aache. Aliingia mhudumu ambaye alikuwa kaleta juice kwa ajili ya Sabil. Alitoa huduma kwa wote kisha akaondoka zake. Aliondoka zake na kuja na kufanya shughuli zake muhimu iliwafanya wapotezee kabisa mada ya Munira. Sabil akamuulizia Helen. Samir akamjibu kulingana na hali ilivyo kuhusu Helen kuwa hajambo. Mambo hayakuwa mabaya sana kwa upande wao. Baada ya kukaa ofisini kwa muda, Sabil alimwaga Samir na kumwambia kuwa wataonana tena baada ya siku hiyo. Samir hakuwa na shida tena, alisaidia kutoa nje ya kampuni kusudi aondoke zake. Walitembea mita kadhaa kutoka ofisini kwa Samir huku stori zikichukua nafasi kubwa zaidi baina yao. Wakiwa wamekaribia lift waendelee kwenda chini, ghafla Sabil alisimama akabaki ameganda akitizama mbele yake. Inakuwa sio lazima kuongea na kila mtu wakati unapokuwa busy na Samir alihisi kama vile alikuwa akijiongelesha, maana aliacha kusikia hata sauti za unyayo. Sabil! Ilibidi ageuke nyuma na kujua uwepo wa Sabil. Ilishangaza kwamba Sabil alikuwa kasimama tu nyuma yake, lakini alimpa mgongo, nayo ni kwa sababu alikuwa akitizama kitu mbele yake. Samir alitamani kujua kwamba huyo Sabil alikuwa akitizama nini kwa umakini hivyo. Samira alikuwa amechoka sana kukaa ofisini na kusaini mafaili kwa kupitia dokumenti moja baada ya nyingine. Aliamua kutoka na kujipumzisha nje kwanza. Na wakati huo ndo Sabil na Samira walitoka na Sabil akafanikiwa kumuona huyo mrembo mbele yake akiwa kavaa miwani.
Alibaki hoi, maana Samira alikuwa mrembo sana yani. Samira aliona hilo kwa Sabil, ina maana alikuwa kavutiwa na Samira au? Mbona alimtazama namna hiyo? Haya mpenzi msikilizaji, wewe unadhani vipi? Sabil achukue mrembo Samira maana Samir hajielewi? Basi twende pamoja tujue kitu gani kitatokea. Samir ataamua kumwachia Samira Sabil kwa sababu yeye ana Helen au shida itakuwa wapi? Kuna chochote kitatokea baina yao? Basi bana, Samira hakumwona Samir wala Sabil. Alikuwa tu akijifanyia masaji ya vidole na kujinyosha nyoosha kana kwamba alikuwa amechoka kupita kiasi. Sabil! Samir ilibidi amshtue Sabil maana macho aliyokuwa kamtolea yalitosha kabisa kumjulisha Samir kwamba huyo mtu anamtaka Samira. Najua ni mrembo, lakini usimwangalie kwa macho ya tamaa. Samira alijaribu kupinga hilo jambo bila kujua. Ni sawa, lakini kweli anavutia. Natamani kujua hata jina lake. Achana na jina lake, tuondoke zetu basi. Sabila hakuelewa, kwani huyo msichana alikuwa nani kwa Samir hadi aonekane kumwekea ulinzi namna hiyo? Sawa sawa, nitafahamu hata kwa wakati mwingine. Vipi kama nikimpenda? Huwezi kumpenda. Samira aliongea kwa ukali huku anaondoka. Jamaa ndo unifokee? Ah, ujue Samira ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, hivyo basi lazima niwe makini sana kwake. Hapo ndo Sabila alijikuta akijua jina lake. Kumbe aliitwa Samira. Sabila alitabasamu na kutaka kumhoji Samir maswali zaidi. Baada ya Samira kurejea ofisini kwake, alipokea simu kutoka kwa rafiki yake Mwana. Haraka sana ilibidi akimbilie ofisini kwa Mr. Jati. Mjomba, mjomba! Ofisi ilikuwa kimya na tupu kuliko alivyokuwa katarajia. Kwa namna fulani alivunjika moyo na kujikuta akirudi akiwa ameshika koti lake mikononi kimya kimya. Kwa kuvua koti lake, blausi ya mikono mifupi aliyokuwa kaichomekea kwenye suruali yake nyeusi ya ofisho ilimfanya aonekane kuwa na kiuno chembamba kama kijiko. Umbo lake lilidhihirika vyema zaidi ndani ya nguo zake. Samira alikuwa mzuri nyie da. Mashallah, kuna watu Mungu anajua kuwapendelea sana yani. Akiwa kainamisha uso wake kwa huruma akielekea ofisini kwake, alikumbana na kivuli cha mtu akiwa mbele yake. Samira hakujua ni nani kwa haraka haraka, ikizingatiwa alikuwa kanyoa kainamisha uso wake. Ilibidi ainue shingo yake na kumtazama huyo mtu alikuwa ni nani. Samir, aliita kiupole sana. Samir alikuwa akimtizama wakati wote tangu atoke kumsindikiza Sabil. Aliporudi na kufika hapo, alimuona Samira akikimbia mbio mbio hadi ofisini kwa Mr. Jati akiita mjomba. Kisha baadaye akatoka akiwa kanyoa na kushika koti lake mikononi, ndo akamtizama sasa na fikra zake potofu za kumuona Samira ni mrembo sana. Hapana, hawezi kuwa. Samira ilibidi atazame nyuma. Nyuma yake Samir huenda kuna mtu alikuwa akizungumza naye. Lakini mbona hakukuwa na mtu? Ina maana aliongea peke yake. Samir! Samira alimuita na Samira akamtizama. Umezama wapi wewe? Unamwaza nani kwani wakati huu? Samira, niache kwanza, alafu kuwa makini, usipende kuonyesha onyesha mwili wako kwa kila mtu. Samira alishangaa, ni kipi yani ambacho alikifanya aonekane hajavaa vyema? Alishindwa kumuelewa Samir. Na Samir akabaki zaidi, alianza kuondoka zake. Hakubaki zaidi, alianza kuondoka zake. Leo rafiki yangu anakuja, yani kiufupi amefika tayari na nimeagiza dereva wangu amfuate. Tunaweza kuhamia leo, si ndio Sam? Samir hakuwa na haja ya kukataa, hata hivyo alianza kuona mauzauza kwa kumtazama tu, na yeye hataki kabisa kumsaliti Helen. Vyovyote vile, hamieni tu, hata wakati huu ukihitaji. Samira alishangaa, yani kivipi labda? Kipi labda ambacho alikuwa kafanya cha kumfanya Samir awe mkali namna hiyo? Sawa, alitikia kwa lugha isiyoeleweka na kuondoka zake. Sami! Samir aliamua kumuita Samira ambaye aligeuka chap na kumwendea kama mtoto mtiifu kwa baba yake. Nimekuja. Alitabasamu kitoto mbele yake huku akifanya masahara ya kuinamisha mwili wake kidogo kwa Samir. Samir alipata hisia za ajabu kwa kumtizama tu. Ah, vyovyote. Ina maana kama mnahamia leo, ngoja nimwagize yeye atangulie kwa ajili yenu. Samira alitabasamu, angalau Samira alikuwa anajali kuhusu yeye sana. Hata kama hakumpenda bado alimjali, hiyo ilimtosha kwake kumwazia mazuri. Samira alimrukia na kumkumbatia kwa furaha kisha akambusu shavuni. Utoto wa Samira ulifanya Samir awaze baadhi juu ya utoto wao. Samira alikimbia kuondoka hapo na kuingia ofisini kwake kwanza, kisha haraka haraka akabeba mafaili kadhaa na kupeleka ofisini kwa Mr. Jati. Mara hii alimkuta Mr. Jati. Mjomba, nilikuja mara ya kwanza hukuwa ndani. Nilipumzika sema hukufika chumbani kwangu.
Nimesikia kelele zako ndo nikaamka. Samira alitabasamu. Nimeleta faili zote nilizofanyia kazi leo. Utakagua kisha unipe mrejesho ikiwa naweza ama siwezi. Samira aliongea kwa kutojiamini. Madam Boss, unafaa kujiamini. Samira alitabasamu. Ndiyo, ni kweli nafaa kujiamini. Alichukua kalamu iliyokuwa mezani kwa mjomba wake kisha akaanza kuchezea. Mr. Jati alimtizama na kucheka. Alijishtukia na kuachia kalamu. Huu utoto wako Samira, hakikisha unaufanya mbele yangu mimi pamoja na Samir, sio mbele ya wengine ukiwa ofisini. Samira aliona aibu. Wewe ni bosi na unafaa kuishi kama bosi. Utoto wako na Shazma na Safina uwache nyumbani. Sawa, alijibu kinyonge, maana ni kama alishushuliwa hivi. Kufanya kazi kama bosi ilikuwa ni utumwa zaidi ya uajiriwa. Ilibidi awe makini kwa kila kitu. Awe makini kutembea, awe makini kuongea, awe makini kutazama watu, awe makini kuongea mbele ya wageni. Awe makini kuvaa, ipo siku ataambiwa awe makini kula pia. Ah, nitakuwa makini kwa vitu vyote hivyo. Mawazo yake yalimfanya adate. Ndiyo, kama ulivyowaza. Alishangaa kwani alikuwa kaongea kwa sauti. Aish, hakika alitia aibu sana. Mjomba, sisi leo tunahama, yani namaanisha hivi, mimi leo nahama nahamia huko nyumbani kwangu. Alafu kuna rafiki yangu anaitwa Mwana, anakuja kukaa na mimi. Aha, kumbe. Ndiyo, na sasa kashafika stendi, tayari dereva wangu kamfuata. Wapo njiani wanakuja wanipitie twende nyumbani. Vizuri, ushamwambia Samir kuhusu hilo? Ndiyo, anafahamu na ameniruhusu tayari. Nilishindwa tu kuondoka bila kuonana na wewe kwanza. Mr. Jati alifurahi, ni wazi kwamba Samira alimuheshimu mno kama mzazi wake, ndio maana alimtii. Mwanangu. Mr. Jati alisimama alipokuwa amekaa na kumsogelea Samira. Alimpapasa nywele zake na kumtakia kila la heri. Samira alivuta mkono wake na kuubusu akimwambia, mjomba Jati, wewe sio tu mjomba mlezi kwangu. Kwangu mimi wewe ndo baba aliyebaki duniani. Nashukuru sana kwa uwepo wako. Samira aliuachia mkono wa Mr. Jati baada ya kuongea kwa hisia sana. Hatimaye aliondoka zake akiwa na hisia mchanganyiko zenye furaha kamili. Wakati Samira anatoka kwa lifti nyingine, Helen alikuwa anaingia kwa lifti nyingine. Wawili hao walipishana na Helen alikuwa akielekea ofisini kwa Samir. Samira alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha utulivu mkubwa sana. Msichana mdogo na mvaa miwani alimuingia akilini mwake mara moja tu. Alijikuta hawezi kustahimili kutabasamu kwa kuliwaza umbo lake zuri, macho yake mazuri ya mviringo, japo alikuwa na hitilafu ya kutoona, lakini bado alikuwa mzuri tu. Hakumjua sana hapo awali, alimuona kama msichana aliyejaa aibu sana na asiyejiamini, lakini kumbe hapana, yeye ndo alikosea. Yule binti kachangamka mno mpaka anafurahisha. Helen alisukuma mlango na kuingia ndani. Samira alihisi huenda alikuwa Samira, hivyo aligeuka na kumuita moja kwa moja, Samira. Helen alibaki kasimama akimtizama Samir bila kuongea neno. Ni lini yeye aligeuka kuwa Samira? Ah, Helen. Samir alijishtukia na kumuita yeye. Ndiyo Samir, ni Helen na sio Samira. Nahisi kama huyo binti kaanza kuidhuru akili yako. Unamwaza sana eh? Ah, shit. Haiwezi kuwa hivyo. Nilikuwa busy na waza zangu mambo yangu mengine tu. Sema yule msichana anapenda kuingia humu bila hodi. Ndio maana nilidhani ni yeye. Helen alitabasamu na kuamua kupotezea kila kitu. Anyway, Samir, nilikumisi. Alimsogelea Samir kisha akamkumbatia na kumbusu shavuni. Samir alitabasamu na alisubiri kuongea naye. Waliongea kwa muda kadhaa na baadaye waliinuka na kuondoka zao. Helen alikuwa na muda wa kutosha kubaki na Samir siku hiyo na alitamani kuongea naye jambo ila hakutaka kuharakisha. Samir alimpeleka kwanza kwenye nyumba ambayo alikuwa kamnunulia tangu mwanzo. Ilikuwa kubwa sana, nzuri na ilivutia kupita kiasi. Haikuwa ndogo kama ya Samira na ilikuwa katika eneo tulivu na ulinzi wake ulionekana kuwa wa kutosha. Helen alifurahi sana kupewa zawadi ya gari na nyumba toka kwa Samir. Samir hakuamini ikiwa Helen angefurahi maana nyumba na magari kwa upande wake vilikuwa vitu vya kawaida sana. Samir, haujui ni jinsi gani nilivyokuwa na furaha mwenzio. Unajua baba yangu anapenda kukujadili na kukuchukulia wewe kama kawaida mno, kitu ambacho huwa sikipendi kwa namna yoyote ile ujue. Samir alitabasamu, angalau alikuwa ni mwanamke asiyemdharau. Nahamia hapa Samir, imekuwa furaha kubwa sana kwangu ya kwamba sitasumbuana na mtu nikiwa hapa. Nitawaleta wazazi wangu hapa, watapaona na wataamini unavyojali kuhusu mimi na hata kudharau tena, kwa sababu wewe sio wa hadhi ya chini kama wanavyodhani. Unahamia kwa sababu unataka kuwadhihirishia nisivyo mnyonge?
Ndiyo Samir, baba yangu ni mtu aliyejaa madharau mengi sana. Jambo hilo mimi hata halinivutii. Samir alimtizama namna uso wake ulivyonyong'onyea, akamvuta karibu kisha akamkumbatia. Helen. Abe Samir, wewe ni mwanamke wangu. Ndiyo Samir, mimi ni wako. Asante, asante kwa sababu unaipigania heshima yangu. Hisia za Samir zilimfanya Helen ajione kama mwanamke maalum sana hapo kwenye huo ulimwengu wa wawili. Walikaa baada ya kuagiza chakula kutoka kwenye hoteli maarufu walioiamini. Chakula kikuchukua muda mrefu kiliwasili, na wawili hao walikaa mezani kutumia mlo wao. Samir, Helen alimuita Samir wakiwa mezani wanapata chakula. Naam, najua unanipenda sana, si ndio? Samir alimtizama kisha akatabasamu kwa kuudhika. Swali lako la ajabu sana, unataka kuyapima mapenzi yangu? Hapana Samir, nimejiuliza tu. Nikiwa na maana yangu, nijibu tu nitajisikia vizuri. Helen, hivi kuna mtu ambaye anauelewa moyo wangu vyema sana zaidi kuliko wewe? Samira ni mwanamke ambaye ananipa wasiwasi akiwa kando yako. Unafanya naye kazi katika ofisi moja, unakaa kumlinda na kumchunga muda mrefu, lazima niwe na wasiwasi. Nyamaza Helen. Hadi nimemhamisha nyumbani kwa sababu tu mahusiano yetu yawe na amani, bado sionekani kufanya jambo la msingi. Samir, ukiachana na hilo, kinachoniwazisha zaidi ni kwamba mna asilimia sawa kwenye kampuni ya AK. Hilo linanipa mawazo zaidi. Samir alinyamaza kwa muda kisha akamtazama Helen kwa muda mrefu na hatimaye akamhoji, unataka mimi nifanye nini? Muondoe Samira maishani mwako. Sauti hiyo toka kwa Helen ilijirudia mara kumi kumi kwenye akili ya Samir. Helen anasema nini? Akiwa anawaza hivyo bado tena neno muondoe Samira lilimjia akilini mwake. Haya sasa, bibie Helen anaona kabisa Samira anampita kila kitu, uzuri, shepu, kila kitu anampita. Hivyo anataka akae mbali na Samir wake. Unadhani Samira atalipokeaje jambo hili? Endelea kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa simulizi hii ili tujue nini hatima ya watu hawa, nini hatima ya ndoa ya Samir na Samira, na ni yapi hatima ya mahusiano kati ya Helen na Samir. Sasa baada ya Samir kuondoka kwa Helen, alikutana na Sabil kwenye baa maarufu ambayo wawili hao walipendelea kwenda kutuliza stress zao sana. Samir alikuwa akinywa kana kwamba alikosewa na dunia, hivyo anataka kuitusi. Unafanya nini jamaa? Hiyo sio kawaida yako lakini. Ndiyo, sio kawaida yangu, lakini nataka ninywe tu. Alizidisha kunywa kiasi kwamba alilewa hadi akalala hapo hapo. Sabil alijionea huruma sana, hakuwa amekuja hata na mtu mwingine ambaye angemsaidia kuinua hiyo ng'ombe hapo. Ina maana alifaa kumuinua na kumpeleka nyumbani. Hujasema hata una shida gani yani? Ha! Hujui shida yangu kwani? Samir aliongea hivyo na kusinzia muda huo huo. Samir we jamaa nuksi sana yani. Sabil alimuinua Samir na kuondoka naye taratibu. Alitembea kidogo kidogo hadi kumfikisha kwenye gari. Nipeleke kwako. Samir aliongea na hapo Sabil akaelewa ni wazi kwamba Samir hakutaka kurudi nyumbani kabisa. Umegombana na Helen, lakini hasira unaunganisha na watu wako wa nyumbani. Sitaki kwenda nyumbani, aliongea baada ya Sabil kumtupia kwenye gari. Samir aliumia lakini hakuwa na ujasiri wa kulalamika hata kidogo. Sabil alimfikisha Samir nyumbani kwake yeye mwenyewe. Alipofika hakutaka kusubiri kuagiza chakula, hata hivyo kila kitu kilikuwa ndani. Aliweza tu kuingia jikoni kusudi aandae kila kitu. Aliandaa chakula kizuri na kitamu kwa ajili yao, kisha akaweka kwenye sahani na kuanza kula. Chakula kwa ajili ya Samir alikiweka maana alijua kwa hali yake asingeweza kula wakati huo. Bila shaka baadaye ataamka na njaa na atakula. Akiwa anakula huku macho kamtupia Samir, simu ya Samir iliita. Picha na jina la Samira vilionekana kwenye skrini ya simu yake. Sabil alitabasamu. Alikuwa msichana yule yule ambaye alitoka kumuona sio siku nyingi pale ofisini kwa Samir na tayari alivutiwa naye. Alichukua simu na kupokea huku akijikaza kutoa ujumbe wa kutojali juu yake. Sema. Sauti ya Sabil ilimstaajabisha mwana. Sauti ya Sabil ilimstaajabisha mwana ambaye alibaki haamini ikiwa mtu huyo aliongea ndo alikuwa mume wa Samira kweli au la. We Samir una wazimu, mwenzio anaumwa huku hoi. Hapa tumetoka hospitali la mjomba Jati. Hapo ndo Sabil alielewa kwamba huyo mtu hakuwa Samira. Wewe nani kwani? Mwana alishangaa. Kwani Samira hakukwambia kuwa leo nitahamia nyumbani kwake? Mwana hakuwa akijua sauti ya Samir, hivyo haikuwa rahisi kwake kutambua kama huyo mtu alikuwa Sabil na sio Samir. Ni sawa, ila Samir kalala amelewa.
Baada ya Sabili kujua mtu huyo hakuwa Samira, hakutaka kuongea naye zaidi. Mwana alipogundua kuwa huyo aliyekuwa akizungumza naye hakuwa Samira, alijikuta tu anavuta mdomo wake na kukata simu. Upuuzi. Yaani mke wake anaumwa, yeye kazi yake kulewa tu na marafiki. Helen aliamka kuchelewa sana alipokuwa nyumbani kwa Suzy. Suzy alimtizama kwa makini baada ya kuingia chumbani kumwamsha ili wapate kiamsha kinywa. Ujue sura yako inatia mashaka sana. Najua, lakini nawaza ikiwa Samira atakubali nilichomueleza. Suzy alishindwa la kusema, alitamani sana kusingekuwa na mtu wa tatu katikati yao hawa wawili. Huenda Helen angekuwa sawa wakati wote. Lakini hatuna la kufanya. Najua Samira ananipenda, hatuacha kufanya nilivyomwambia. Bila shaka atamuondoa huyo mwanamke kwenye maisha yetu. Suzy alikubaliana naye huku akijipa matumaini ya bila uhakika ikiwa je kweli Samira atamuondoa Samira kwenye maisha yao. Atamuondoa vipi yani? Atamrejesha kijijini ama au itakuwaje yani? Wakati wao wanawaza hayo, Samira alikuwa ameamka tayari na anajinyosha nyoosha kitandani akiwa nyumbani kwa Sabili. Sabili alifika na kuvuta shuka alilokuwa kajifunika hadi usoni. Unanitishia amani, Samira alilalamika. Sijali, hebu amka jamaa. Ujue nilipigiwa simu na rafiki wa yule dada, sijui ndo Samira. Samira alitoa macho baada ya kusikia jina lake. Amekutana nini Samira? Sabila alishangaa. Samira alionekana kumjali sana. Hajakutwa na kitu, inasemekana anaumwa hajisikii vyema. Alafu mjomba wako katuma ujumbe, inasemekana mnafaa kujadili juu ya macho ya Samira. Muangalie mnamtibia vipi. Mpaka wakati huo Samira alielewa wazi kwamba Samira macho yalimsumbua tena. Aha, nitaenda huko sasa hivi, alijibu Samira na kuinuka ili aingie kuoga. Jamaa sikia. Sabil aliushika mkono wake. Ni nini? Samira alihoji. Nieleze vizuri. Mimi sio tu rafiki kwako, mimi ni sawa na kaka kwako. Haya niambie, kuna nini kinaendelea kwenye maisha yako? Swali la Sabil lilimfanya Samira akae kitandani kwanza. Angemficha hadi lini ilhali Sabil alikuwa ni rafiki na mshauri bora kwenye maisha yake. Helen ni mwanamke ambaye mimi nampenda, najua. Na Samira ni mke wangu halali wa ndoa. Sabila alihisi kama vile hiyo sauti imejirudia mara nyingi sana kwenye ngoma za masikio yake. Alisema Samira ni mke wake halali, kwani ni lini alioa? Samir, unanichanganya. Sabila alimtizama kwa cheko la ajabu. Hakuelewa kitu. Najua nakuchanganya. Basi nisikilize vizuri. Naeleza kila kitu hapa, sitaficha kitu kwako. Najua kwako kuna ushauri mzuri na bora sana. Haya. Sabila alishindwa cha kuongea baada ya kusikia mkasa mzima wa Samir. Mambo ndo yalikuwa mabaya kiasi hicho kwa upande wake. Samira alikuwa mke wake na Helen alikuwa mwanamke wake. Vitu viwili tofauti kabisa visivyoendana kabisa yani. Sijui hata niseme nini. Najua huwezi kusema kitu. Samir alikata tamaa, aliamua tu kuondoka nyumbani kwa Sabil ili akaongee na mjomba wake kuhusu Samira. Sabil hakuwa tayari kumwacha mwenyewe, alimfuata pia. Hutoniacha? Aliongea Samir wakati anafunga mkanda wa gari mwilini mwake. Ni ngumu, najua haupo sawa, unahitaji muda wa peke yako kufikiri. Lakini pia unahitaji mtu kando yako ambaye atakuelewa na mtu huyo ni mimi bila shaka. Sabil alitabasamu na Samir kidogo alifarijika. Aliendesha gari hadi nyumbani kwa Samira kwanza. Geti lilifunguliwa na alikutana na sura ngeni ambayo alitarajia hata hivyo baada ya kuingia ndani. Samira alimueleza mapema kabisa kwamba rafiki yake atakuja kuishi naye. Shem, Mwana alimfahamu Samir tangu muda mrefu, isingekuwa rahisi kwake kumpotea. Sabila alimtazama Mwana na kuelewa huyo ndo msichana ambaye alizungumza naye kwenye simu jana usiku. Alionekana machachari. Sabil aliyapuuza macho yake na Mwana hakujali juu yake kabisa. Wawili hawa walikaribishwa na kinywaji toka kwa Auntie Yoranda. Walijipatia kinywaji na Samir alihitaji kuzungumza na Samira wakiwa faragha. Hivyo walichukuana hadi chumbani kwa Samira. Sabila alihisi hali ngumu ya kufukuta ndani yake. Ikiwa hampendi, sasa kwa nini alimuoa? Alijikuta akiongea kwa sauti Mwana akasikia. Mpaka wakati Mwana alikuwa haelewi chochote. Mpaka wakati huo Mwana alikuwa haelewi chochote kile, maana Samira hakuwa kamsimulia. Unamaanisha nini hampendi? Hawa wawili wanapendana tangu muda sana. Sabila alimtizama Mwana na kuona haelewi kitu, bora mwache tu. Huwezi kuongea kwani? Ni sawa hata hivyo. Mwana aliinuka na kuelekea zake jikoni. Sabila alimpuuza tena. Wakiwa chumbani, Samira na Samir walizungumza zaidi kuhusu kilichotokea kwa Samira.
Mjomba Jati amesema ikiwa sitatibiwa mapema basi itapelekea mimi kuwa kipofu moja kwa moja. Hali hiyo inanitia mawazo sana Samir, nahitaji kutibiwa mapema. Ni kweli una ahadi yangu ya tangu muda mrefu. Kwa hiyo usiwe na shaka wala hofu, nitakutibu. Vipi Samir? Inanitia wasiwasi, itakuwaje nisipoona tena maisha yangu yote? Usiongee hivyo Samira. Kwa sasa sisi sio watoto tena, ni watu wazima. Samira alimvuta mkono na kumshika shingoni. Wakiwa wametizamana kabisa, Samira alizungumza kwa ukaribu sana. Mara zote huwa nakwambia kwamba wewe ni amana na hazina ya thamani maishani mwangu. Nawezaje kukuacha mwenyewe hata ukiwa na matatizo? Lazima niwe makini na wewe, lazima nikujali. Nakupa mtihani kwa sababu ya hali yangu. Ujue nini Samir? Naam. Ni afadhali ukunipenda mimi. Unaongea nini Sami? Mimi ni dhaifu na nisiyejua vitu vingi. Sina nguvu ya kukuvusha kutoka hapa ulipo hadi kuwa tajiri zaidi. Na haifai kwako kuishia hapa. Macho yangu yanadhihirisha hilo. Samira, usinikwaze. Kumbuka kwenye matibabu kuna mawili. Vipi nisipopo? Shh. Samir aliuziba mdomo wake na kumwambia asithubutu kutamka neno lolote. Kilichobaki kwake wakati huo ni yeye kumpa imani yake tu. Kama nilikuahidi kukupa maisha unayostahili, nashindwa vipi kukupa ahadi ya matunzo hadi naachana na uhai wangu? Bila shaka nafanya utaratibu zote utibiwe, niamini mimi. Aliongea Samir kisha akamkumbatia Samira. Samira alijikuta akitokwa na machozi. Aliyaona maisha yake kana kwamba yalijaa bahati mbaya tu na kutarajia kama yangekugeuka na kuwa hivyo. Sami. Samira alimtoa kwenye kumbato lake. Abe, naenda kuonana na mjomba Jati kwanza. Tunafaa kujadili zaidi kuhusu swala lako. Ni sawa, hata hivyo mjomba Jati ni mtu mzuri sana, anajali zaidi kunihusu. Ndiyo, yeye ni sawa na baba kwetu. Hajatuzaa lakini anatuongoza vyema sana. Ndio maana nampenda sana. Samira alitabasamu na kumwaga. Samira alimpungia mkono huku akijisikia vibaya kiasi kwa ndani. Naondoka. Samira alimwaga tena Samira. Akatabasamu. Alikuwa amemwaga tayari lakini bado aliendelea kumwaga tu. Hisia fulani zisizoelezeka zilimjia akilini mwake. Mfano Samir ndo angekuwa mume wake tayari, labda asubuhi tu amejiandaa kwenda kazini na yeye kumwandalia kiamsha kinywa. Labda angemwambia huwezi kwenda mbali, bado hujala hii. Angechukua sandwich na kumwekea mdomoni yote kwa fujo. Sami asingemaliza maneno yote maana mdomo wake ungejaa, hivyo angemfanya bubu kwa muda. Unafaa ushibe ili usisikie fujo tumboni wakati wa kazi. Sawa mama mjengo. Samira angemkumbatia na kumbusu mdomo wake, kisha paji la uso, kisha huyo angeondoka zake. Samira alitabasamu kwa kutazama namna alivyokuwa akiondoka. Mawazo yake yaliyeyuka na sura yake ikawa ngumu baada ya kujua kwamba hilo jambo haliwezekani tena. Samir alimpitia Sabili na hao wawili waliondoka zao. Mwana alipoona Samira anaondoka hakuelewa, yani kwanza hakulala nyumbani. Halafu pili kamuona tu mara moja kisha huyo shwa kaishia zake. Acha kuwa na mawazo mgando bwana, mambo hayapo kama unavyodhani. Samira alimtoa mwana kwenye dimbwi la mawazo. Unamaanisha nini? Samir sio mume wangu tena. Mimi na yeye tumeamua kubaki kama kaka na dada tu. Acha kuongea ujinga, yeye ni mume wako. Ndiyo, ipo hivyo kihalali, mimi ni mke wake. Lakini moyoni mwake kuna mwanamke mwingine anayempenda kwa dhati kuliko mimi. Na siwezi kuzuia hilo, maana nimeukuta moyo wake ukimilikiwa na mtu mwingine. Siwezi kumtoa nikajiweka mimi. Mwana bado alihisi mauzauza, ikabidi Samira amuelezee hali halisi ilivyo. Kwa kusikiliza kila kitu alijikuta akipaniki. Kiufupi hakutaka kukubali hilo swala. Siwezi kukuelewa. Kwangu mimi Samir bado ni shemeji yangu na hilo halitobadilika. Atabaki kuwa shemeji na mume wako basi. Mwana tena hakutaka mengine, alikuwa tayari kufunga mjadala. Haya sasa, mwana haelewi mtoto wa kitanga, anaona asimzingue, shemeji ndo huyo anaye na anatamba naye, hataki kuelewa. Basi Samira alikutana na mjomba wake baada ya kikao cha kazi na kuongea naye zaidi kuhusu Samira. Mr. Jati alimueleza wazi kwamba alimtafuta yule daktari ambaye Samir alitaka kujua zaidi kumhusu kusudi ampe jukumu la kumtibu Samira. Daktari alitoa tarehe na siku ambazo atakuwa kazini kwake huko nchini India, na kule kila kitu, hakuna kifaa ambacho anakosa, ni wao tu na utayari wao ndani ya hiyo miezi. Hivyo nitamwambia Samira ajiandae ili tuwahi kwenda na kuwahi kurudi pia.
Ndiyo, inafaa kuwa hivyo. Acha na mimi nipangilie bajeti zote ambazo mtatumia mkiwa huko. Sitaki muwe na shida wala kikwazo chochote mkiwa kwenye nchi za watu. Samira alimtizama mjomba Jati kwa macho ya kuridhika. Aliwajali na kuwatunza kama baba anayejali ili hali hakuwa kawazaa. Mr. Jati alizielewa hisia za Samir, lakini yeye ndo alijihisi kama mtu anayefaa kuwa na shukrani sana, maana Samir hajamchoka. Na alipotokea ni siri yake mwenyewe. Samir aliingia kazini na kuanza kufanya kazi kwa uweledi. Haikuwa rahisi kwake kuacha kuifikiria sura ya Samira iliyokuwa ikitabasamu asubuhi wakati ambao yeye alikuwa akiondoka kuelekea kazini. Samira alikuwa ni mwanamke ambaye alijaliwa tabasamu fulani hivi safi na uzuri sana. Yaani alikuwa na tabasamu nzuri mno. Akiwa kwenye hayo mawazo, simu yake iliita na akaipokea. Alikuwa akipiga Helen. Samir. Sauti ya Helen ilimfanya apate ugumu sana ndani yake. Kwa nini alimpigia simu? Hakuwa na mawazo mazuri juu yake kuanzia aliposema amuondoe Samira kwenye maisha yao. Ni sawa, lakini wacha amsikilize. Unaitwa na baba yangu nyumbani. Wazazi wangu wanahitaji kuongea jambo na wewe. Aliongea Helen na Samira akaahidi kwenda pia. Haya sasa. Upande mmoja Samir ameanza kumkumbuka Samira. Haelewi elewi. Lakini upande mwingine Helen anamtaka Samira kaonane na wazazi wake. Basi tuendelee kusikiliza mpenzi msikilizaji, ili tujue hatima ya mahusiano ya watu hawa ambao kila siku kunatokea tukio jipya. Baada ya taarifa hiyo ya kuitwa ukweni, Samir hakuweza kumpinga Helen. Majira ya jioni ya siku hiyo walikutana katika mgahawa maarufu wa chakula cha jioni. Wazazi wa Helen walionekana kuwa na uchangamfu wa kawaida kwa upande wake, tofauti na awali walimchukulia kama mgeni sana. Baada ya salamu na chakula kiliwekwa mezani kutokana na maagizo yao. Samir alikuwa kimya bila kutoa neno lolote lile, huku kando yake akiwa amekaa Helen. Helen alipoona kimya kimetawala, alianza yeye kuzungumza na wazazi wake. Baba, Samir amefika, natumai hakuna jambo gumu ambalo utamwambia. Helen, jambo gumu kivipi? Yeye ni mkwe wangu mtarajiwa. Kwa maneno ya baba yake, walau Helen alipata mwanga. Baba, ni kweli kwa sasa hauna shaka na Samir kivyovyote vile? Swali gani hilo Helen? Sikuwa na shaka kwake, nilitaka tu kujua ikiwa yupo tayari kwa maandalizi ya uchumba wenu, nyewe wawili. Basi hilo jambo lisichukue muda mrefu, maana unauliziwa na familia nyingi za kitajiri. Nashindwa kuwajibu kitu, maana nahitaji binti yangu asimame katika ndoa inayoheshimika. Baba, mimi na Samira hatuna muda mrefu tutafanya sherehe yetu ya uchumba. Mbona hilo limepangwa tayari? Tatizo Helen, unaongea sana. Baba yako anaongea na mkwewe, wewe unamjibia. Hapana mama, ni kwamba mimi na Samir. Huna haja ya kumjibia, acha ajibu mwenyewe. Kama tungehitaji majibu yako, basi baba yako asingepanga kuonana na mwanaume wako. Ah, tumepanga iwe tarehe 6 Mei. Alijibu Samir. Helen alishangaa. Hawakuwa wamepanga tarehe, hata hivyo ilikuwa tarehe 6 Mei, ni mapema mno. Tarehe 6 Mei, wiki mbili mbele? Alishangaa baba Helen. Ndiyo, ni wiki mbili mbele kwa sababu nitakuwa na safari baada ya hapo. Nahitaji nikirudi tufunge ndoa mimi na Helen. Jambo hili lipite na mengineyo yafuate. Majibu ya ujasiri ya Samira alimpa nguvu Helen na kujiona kama mwanamke mwenye bahati sana, maana hakutarajia hilo. Wow, wow, wow. Kijana, ni uamuzi mzuri sana umeufanya kama mwanaume. Sio kama nilikuwa na haraka sana ama shauku ya kujua jambo lenu litakuwa lini, ila tu nilitaka kuweka mambo sawa kati yetu. Yawezekana mkutano wetu wa kwanza haukwenda vyema, ila wakati huu naelewa uhalisia wako. Naweza sema kwamba nakuamini hata kama nikukabidhi binti yangu. Baba! Helen aliinuka alipokuwa amekaa na haraka sana aliwahi kumkumbatia baba yake. Ah, muone huyu. Yaani anadeka licha ya kwamba anaenda kuwa mke wa mtu. Mama yake alimsema Helen akaweka sura ya madeko. Baada ya hapo Helen na Samir walisindikizana kutokea hapo, na Helen hakuwa karejea nyumbani kwao. Bado alitaka tu kurudi nyumbani kwa rafiki yake Suzy. Samir, nimefurahi sana kwa uamuzi wako. Kwanza yani, ujue sikutarajia ikiwa surprise kwangu. Kweli wewe ni mwanamume wangu. Helen aliongea kwa uchangamfu. Samir alitabasamu na kuongea sana. Aliwekeza akili yake zaidi kwenye usukani. Halafu umesema utasafiri baada ya uchumba, lakini mbona hukuniambia? Unaenda wapi? Au bado una hasira na mimi? Naenda India, nampeleka Samira akatibiwe macho.
Helen alinyong'onyea, furaha yake yote iliingia nyongo. Nini? Mbona umepoa? Ni Samira tena ambaye kaiondoa furaha yangu. Samira hana hatia kwako Helen. Najua hujui mengi kuhusu hili, nahitaji tuongee. Samira alisimamisha gari kando ya barabara kabla afike popote. Alimpigia simu Suzy na kumpa maelekezo wapi aende, maana alijua baada ya kuongea jambo fulani na Helen, basi Helen hatokaa amuelewe mpaka aamue mwenyewe. Kwa hiyo tahadhari kwa ajili ya usalama ilikuwa muhimu. Kwani ni kipi unataka kuzungumza hadi umpigie simu Suzy? Swali lake Samir hakutaka hata kulijibu. Ni salama lakini sio sana. Nahitaji ufahamu kweli Helen, ili hata kama ukiamua kuwa na mimi basi uamue ukiwa unafahamu kabisa. Samir, una maana gani? Hiyo inamaanisha kwamba huogopi kunipoteza? Nakupenda Helen, na sijawahi kumpenda wala kumfikiria mwanamke yoyote zaidi yako. Kwangu mimi wewe ndio huwa unashika nafasi ya kwanza kama mwanamke aliyeujaza moyo wangu. Samir, sitaki kusikia hayo, nataka kujua ulichokusudia kusema. Helen, Samira ni mke wangu. Helen alihisi kupagawa. Hiyo sauti ilikuwa kali kwenye masikio yake. Ni mke wake? Kabla Helen hajainua kinywa chake kuuliza swali, Samira aliwahi kuongea. Ndiyo, Samira ni mke wangu. Nilimuoa kipindi kile kwa sababu sikuwa na jinsi. Sikuwa na budi, ila bado sikumpenda. Nilibaki na mapenzi kwako. Na hata hivyo, sasa anavumilia kila kitu kama mtu baki na sio mke, kwa sababu anafahamu fika kuhusu uhusiano wetu. Kwa upande wake hajawahi kulalamika kitu juu yako, wala hajawahi kufikiria baya lolote kukuhusu. Licha ya kwamba yeye ndo mke wangu, bado ameamua kuniacha niishi maisha yangu na mtu ambaye mimi nampenda. Ila kwa sababu zisizoeleweka utafanya nikuone kama mtu mwenye roho mbaya Helen. Sitaki kukufikiria hivyo. Samir. Kwa ndani kabisa Helen alijisikia vibaya. Alihisi kama vile alikuwa anakabwa koo lake. Samir alisema yeye ana roho mbaya. Kwani alifanya nini kwa huyo Samira? Helen, sikia. Siku ile sikusema ukweli kwako kwa sababu haukuwa katika hali nzuri. Ila acha leo nikwambie ukweli. Samira ni mke wangu, tena kisheria na kidini pia, lakini haina uhusiano wowote ule na sisi. Ni kwa sababu ilifaa iwe hivyo kusudi mimi nikabidhiwe mali za kampuni yangu pamoja na kila kitu cha AK. Na ndio maana baba yako alipofanya uchunguzi kwangu akagundua mimi ndo mmiliki pekee wa AK na hajasumbua tena, akakubali moja kwa moja mimi kuwa na wewe. Lakini baada ya mimi na wewe kukuchumbiana, nitamtaliki Samira na kila mmoja atachukua 50 zake. Mimi nitachukua 50 zangu, Samira pia atachukua 50 zake. Kwa hiyo, kuhusu wewe kuolewa na mimi itabaki juu ya uamuzi wako. Na hapo ndo nitampeleka Samira India kwa ajili ya matibabu yake. Akikamilisha matibabu yake tutarejea nchini na kukabidhiana nusu kwa nusu ya urithi wetu, na sisi tuendelee na maisha yetu. Kuhusu mimi kuwa mrithi kamili wa AK, hiyo isahaulike kabisa kwenye akili yako. Nimeamua kuyachagua mapenzi yangu ya kweli dhidi ya mali na kila kitu. Ni juu yako pia kuchagua kati yangu na kiwango cha utajiri wangu. Ukinichagua mimi utafanya mapenzi yetu yashinde. Lakini kama madaraja ya uchumi yakishika nafasi kubwa kati yetu, sitakuwa na budi kukuacha uende. Helen alikuwa bado haelewi. Ndiyo Helen, mapenzi yangu kwako ni makubwa mno, ndio maana nimeamua hili mapema sana. Kuhusu Samira lazima niwajibike juu yake kwa Samiri, inatosha sasa. Nimesikiliza vya kutosha. Acha niseme Helen, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na sitaki kuishi kwa uongo na wewe. Inatosha Samir, huu ukweli unaniumiza, unaniumiza, unaniumiza. Nashindwa cha kufanya, nashindwa kufikiria. Aliongea Helen na kuhisi kama nywele zake zinataka kung'oka. Samir, Helen, nini kinaendelea hapa? Alihoji Suzy baada ya kupaki gari yake na kuwasogelea hao wawili ambao walionekana kutoelewana kabisa. Mpeleke Helen nyumbani. Samir hakusubiri kusuluhisha, aliamua kuondoka zake. Kwa kuona machozi ya Helen yakitiririka na asiyafute, ilimfanya ajisikie mwanaume ambaye ni muoga na asiye na nguvu, asiye na uwezo wa kumtunza hata mwanamke mmoja anayempenda. Helen, Suzy. Helen alitupa mikononi mwa rafiki yake akiwa hana hamu wala hali. Machozi yalitiririka kibao mashavuni mwake. Alitamani tu kukaa chini alie, tena alie zake kimya kimya. Hapana, so hapa. Suzy alimkokota hadi kwenye gari yake na kuamua kuendesha gari haraka ili akalilie vizuri nyumbani. Haya sasa, mwamba Samir ameamua kuwa mkweli kwa Helen. Kwa hiyo ni juu ya Helen kuamua ima amchague Samir au amwache Samir aende. Basi tuendelee ili tujue ni nini hatima ya haya yote. Baada ya Samir kuachana na Helen hakuweza kurudi nyumbani tena. Alielekea moja kwa moja kwenye uwanja wa tennis na kuanza kucheza kwa fujo akiwa mwenyewe.
Sabili alipita maeneo hayo na mwisho alimuona akicheza kwa hasira. Alijiegesha kwenye moja ya nguzo zilizopatikana hapo kisha akabaki kumtizama tu. Ama kweli Samir alikuwa na wakati mgumu sana. Hiyo ni lazima, mwanaume akishamiliki wanawake zaidi ya mmoja lazima stress zimuendeshe katika maisha yake. Yalikuwa mawazo ya Samir akimwonea huruma rafiki yake. Acha kuupa adhabu mwili kwa makosa ya akili yako, sio haki utendalo. Sauti ya Sabili ilimfanya awe na hasira zaidi na akaendelea kuupiga mpira kwa hasira zaidi na nguvu kibao. Sabili, najua wewe ni kijana mtulivu sana, hujawahi kuwa na wanawake wengi. Ulijaribu mara moja tu na ukapigwa tukio na ukayakimbia mapenzi. Vipi kuhusu mimi, sielewi ni ipi ni ipi? Aliongea huku anahema kutokana na spidi yake kucheza tenisi. Najua hali yako haiwezi kuwa nzuri, lakini... Sabili alimzuia kucheza na kumvuta kando. Alimpa energy drink kisha wakaketi kando wote wawili ili wazungumze vizuri zaidi. Utasolve kila kitu kwa wakati na kuamini sana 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 Samir. Unaniamini? Ndiyo, huenda ikawa hivyo kwa sababu tu mimi ni rafiki yako zaidi ya ndugu kwako. Lakini mimi ni kijana wa hovyo sana. Ndiyo nitamtaliki Samira, lakini nahisi kama moyo wangu haupo tayari. Ni kama bado nahitaji sana na nahitajika sana kwenye maisha yake. Hapana, lazima umtaliki. Sauti ya Sabili ilikuwa juu na ya ukali kidogo, hadi Samira alimtizama kwa mashaka. Na maanisha itabidi umwache kwa sababu Samira ameanza kuzoea kuishi maisha ya bila wewe. Kama ataishi bila wewe inamaanisha atakuwa kifungoni kwa ndoa isiyokuwepo. Inabidi umwache huru ili watu ambao ni sahihi watokee kwenye maisha yake. Usimfunge kwenye kifungo cha ndoa sio sahihi. Samira alitabasamu. Maneno ya Sabili na kuongea kwake ilionyesha wazi kabisa Sabili ana mapenzi ya dhati na Samira. Unataka kujaribu tena kupenda? Swali la Samira lilimfanya Sabili atabasamu. Sijui kuhusu wewe, lakini kwa upande wangu Samira namuona mzuri sana na anavutia mno. Samira alishindwa aseme nini. Ni kama hakupendezwa, lakini alikuwa na Helen tayari. Kwa nini amtake na Samira? Bila shaka yeye sio mwanaume mwenye tamaa. Majira ya asubuhi Mwana na Samira waliondoka pamoja nyumbani, huku Mwana akiwa na safari ya kuelekea ofisini kwake. Alianza kazi kama nesi tayari na Samira alimwaga na kuendelea na safari. Mwana alitumia usafiri wa taksi ili kufika kazini, huku Samira akitumia usafiri wake binafsi. Mwana alikuwa na mawazo sana juu ya kile alichoambiwa na Samira. Ni kweli kwamba Samira alikuwa na mwanamke mwingine tofauti na yeye? Maskini Samira. Bila shaka maisha yake yatakuwa ya kusikitisha na ya kuumiza sana. Ni kama hakuwa na bahati kwa kila kitu. Najua sio rahisi Sami kuwa na Sam, lakini kwenye maono yangu ni wazi kwamba hawa wawili wamezaliwa kuishi pamoja daima. Alijiongelea hivyo Mwana. Samira aliwasili kazini asubuhi na mapema sana akiwa na afya tele pamoja na tabasamu safi sana. Alipokelewa na macho mazuri ya wafanyakazi waliopatikana hapo. Aliwapa salamu ya tabasamu, uso wake uliwaka kama nuru ya asubuhi. Madam Samira ni mrembo sana. Ndiyo, napenda anavyocheka. Mimi napenda anavyotembea. Ni kama anakanyaga hataki hivi. Kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake, acheni kutamani watu, aliongea mmoja wa wafanyakazi. Ha? Huu wivu utauponza watu. Nani kamtamani au wewe tu na wivu wako ndio unakusumbua? Tumemsifu kutokana na uzuri pamoja alivyojiweka. Mdada haringi, lakini wewe sasa. Walimzodoa akanyamaza kimya. Wakati Samira anapandisha ngazi kuelekea ofisini kwake, Samira alimuona. Alijikuta ameduaa kiasi kwamba hakuwa hata na uwezo wa kutoa jicho lake na kuelekeza pembeni hata mara moja. Muda wote alimtizama Samira. Alivaa gauni jembamba la manjano ambalo lilifuata umbo lake moja kwa moja hadi chini. Huku nyuma alitupia mkoti mfupi mweupe bila kupitisha mikono yake ndani. Koti ambalo mabegani lilinakshiwa na mapambo ya madini ya silver. Alionekana kuwaka waka tu asubuhi, mrembo yule maridadi. Alishika pochi yake nyeupe chenye urembo wa madini ya silver na alivaa bracelet ya dhahabu iliyombamba vyema kwenye mkono wake. Na kichwani alizifunga nywele zake kwa fundo moja nene bila kuziacha zikimwagika. Na mbele aliziseti kama wigi vile. Alionekana kuvutia kama malaika kwa kibanio cha almasi kichwani mwake. Miguuni alivaa viatu vya mchuchumio na vizuri mno. Samir hakutoa macho yake, alimkagua hadi wakati alipoingia ofisini kwake. Baada ya mlango kujifunga, ndo wakati huo huo Samir alirejea kwenye fahamu zake. Alikuwa Samira au?
Alijiuliza shida ilikuwa nini kwa upande wake. Mbona ghafla sana haikuwa kawaida yake. Sitakufikiria zaidi. Alipiga mkono wake kwenye meza na kuamua akae kwa utulivu bila kumfikiria, lakini bado taswira ya yule msichana mwenye miwani ilimjia. Basi tuje kwa shoga yetu Helen sasa. Helen alikuwa amelia sana usiku wa kuamkia siku hiyo, kiasi kwamba hata toilet paper ziliisha asubuhi tu. Suzy alichoka na kuamua kutoka kwenda kununua zingine. Alifanya usafi asubuhi hiyo, rundo la tishu na toilet paper ndio uchafu uliokuwa umezagaa ndani kwake. Alijikuta hana furaha kwa kubaki na mtu analia usiku kucha. Sijalala usiku kucha, bado asubuhi nao niamkie mateso. Ah, alilalamika Suzy. Nampenda Helen, ni rafiki yangu, lakini kulia kwake inanifanya nijisikie vibaya. Alafu huyu Samir kamfanya Helen wangu alie. Hakika sitamwacha hata kidogo. Alipiga kelele Suzy na kuendelea na usafi. Baada ya usafi aliandaa kiamsha kinywa kizuri sana kwa ajili yao na alimuita Helen aje apate naye kiamsha kinywa. Hata sijisikii kula kitu chochote kile mimi Suzy. Usinitanie, mapenzi ambayo yapo, yanaishi na yanadumu hayawezi kunifanya mimi nikuache wewe ufe na njaa. Haya, haraka sana, shuka hapa. Suzy aliushika mguu wake na kuuvuta kutoka kitandani hadi Helen akajikuta akiangukia makalio. Suzy, hunitendei haki. Acha nipitie hatua zote za broken mimi. Samir sio kunifanya hivi mimi. Lakini Samir hajakuacha, alikosea tu kwamba hapo mwanzo hakukwambia mapema. Ni sawa, lakini kinachonipa hofu zaidi ni vipi kama wazazi wangu watajua? Wakijua kuhusu hili, watakubali niwe na Samir? Kiukweli Suzy nampenda sana Samir. Unajua hilo, si ndio eh? Najua, lakini nawaza tufanye nini? Hofu yangu ni kuishi bila Samir. Lakini Samir hajataka muachane. Wazazi wanafikiria tofauti zaidi juu yake. Wanaamini Samira na kila kitu, lakini sio kweli. Samira akiachana na Samira, Samira akimtaliki Samira, atabaki na nusu ya utajiri wake, kitu ambacho sitaki kitokee. Suzy ilibidi aachane na chupa ya chai kwanza. Hutaki kitokee? Haya, niambie unatakaje? Akiwa bado hajasema anachotaka, simu yake iliita ikiwa chumbani. Hakutaka kuizingatia kwanza kwa sababu hakuwa kwenye hali nzuri hata hivyo. Ni kwamba siwezi ruhusu Samira abaki na nusu utajiri, itaniletea shida kwenye ndoa yangu hapo baadaye, haswa wazazi wangu. Kwa hiyo nitafanya tu kumuondoa Samira mimi mwenyewe. Helen alizungumza kwa sura ngumu na kumfanya Suzy aogope. Helen, sitamuua, nitampoteza tu. Una maana gani? Suzy hakuweza hata kidogo kumuelewa. Ni kwamba nitamwambia Samiri asimtaliki hadi warejee kutoka huko India kwenye matibabu yake. Akiwa huko huko nitahakikisha harudi tena Tanzania. Na asiporudi Samira atahesabika kama mrithi kamili. Mpango wa Helen ulimtisha Suzy hapo mwanzo, lakini aliombea tu furaha ya Helen itawale. Kikubwa unafanya kila kitu kwa ajili ya kuilinda furaha yako, nitakusupport kwa namna zote. Suzy alimuunga mkono shoga yake. Baada ya kuongea na Suzy, alitumia kifungua kinywa chake kisha akaelekea chumbani. Huku alikuta miss call za Mrs. Jati. Alifungua na ujumbe pia ambao alitumiwa na Mrs. Jati. Alipanga kuonana naye. Hakutaka kupoteza muda, hivyo akadhani kwamba huenda huyo mwanamke angekuwa na suluhu ya maswali yake yote. Baada ya makubaliano kati ya hao wawili, hatimaye walikutana katika moja ya mgahawa maarufu. Mrs. Jati alikuwa akajifunika vyema uso wake kwa wigi aliyokuwa kavaa pamoja na miwani mikubwa iliyopita kwenye macho yake. Alijipodoa sana kiasi kwamba haikuwa rahisi hata kwa Helen kumtambua mapema. Unanitafuta? Alihoji Mrs. Jati akimhoji Helen ambaye aligeuka haraka kwa uoga na kumtazama. Ha? Almanusura nikupite, niko bize kuangalia na kuangaza kushoto na kulia kumtafuta Mrs. Jati. Aliongea Helen na wote wakacheka. Haya, hilo swala msingi. Walitafuta eneo wakaketi hao wawili. Najua unapitia wakati mgumu sana, haswa baada ya kutambua ukweli juu ya huyo msichana Samira. Helen alishangaa, alijuaje kuhusu hilo? Najua unajiuliza nimejua vipi. Ni rahisi sana. Samira alikuwa nasi tangu akiwa mtoto, hivyo likimtokea jambo lolote lile, hata ugomvi wenu wa jana kaongea, na lengo lake sio baya, bali lengo ilikuwa namna gani ipatikane suluhu katika nyie wawili. Mrs. Jati alikunywa kwanza huku Helen akiwa tu kashika glass bila kunywa chochote. Alifikiria ni suluhu gani anataka Mrs. Jati. Kiufupi yeye suluhu pekee ambayo alikuwa nayo ni kumuondoa Samira kwenye maisha yao. Hakutaka maisha yake yawe na kusumbuliwa sumbuliwa. Hakumtaka Samira kabisa. Mrs. Jati, naijua familia yangu vyema, kwa hiyo nina njia yangu mwenyewe ya kusuluhisha hili.
Vipi kama msaada wangu ukawa wa kudumu? Kivipi? Yaani lisiwahi kutokea jina la Samira kwenye maisha yako hata kwa bahati mbaya. Hilo wazo ni kama lilimvutia kiasi Helen. Mrs. Jati, ndiyo. Yaani kwa mfano ikawa hivyo, fikiria tu akiwa huko huko India sisi tumfuatilia mbali. Sio kwa ubaya ila kwa manufaa yako ya baadaye. Kwa upande mwingine kiufupi yule msichana sionekani kuvutiwa naye, maana hata mume wangu anaendekeza hisia sana, anamuonea huruma mno. Mrs. Jati, wewe fikiria juu yake, alafu kabla ya tarehe 6 Mei uniambie ikiwa utakubaliana kushirikiana na mimi. Najua wewe una connection kubwa sehemu mbalimbali za dunia. Tutasaidiana kumpoteza huko huko. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuongea na Samir na kuzuia talaka isitoke hadi akiwa huko. Helen aliona kama mawazo yake na ya Mrs. Jati yalishirikiana ama mbona kama walienda sambamba, lakini bado alifaa kujifanya mwema na asiye na hatia mbele yake hadi wakati sahihi ufike. Nitakujibu kabla ya tarehe 6 Mei, aliongea Helen na kumruhusu Mrs. Jati aondoke, huku akiwaza kuhusu hilo kwa ndani zaidi. Haya sasa, mpenzi msikilizaji wa Feel My Heart, uhisi moyo wangu. Haya ndio yalojiri katika sehemu yetu hii ya leo ambayo tumesikiliza. Unadhani Helen atakubaliana na Mrs. Jati? Au Mrs. Jati kwa nini anayafanya haya yote? Ana mpango gani na Samira? Unadhani kwa nini Mrs. Jati hajampenda Samira na ameamua kukaa upande wa Helen? Wameamua kupanga mpango wa kumpoteza huko huko India. Je, watafanya tukio gani? Na Samira atapokea vipi hili jambo? Je, watamhusisha na Samir au ndo watafanya wenyewe kimya kimya? Basi usikose kusikiliza tena sehemu inayofuata. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane tena kipande kinachofuata.